Kwanza.
Amen.
Korinto wa kwanza 6:9 hadi 10. Korinto wa kwanza 6:9 hadi 10.
Amen. Amen.
Amina.
Au hakiana ndugu kwa ndugu.
Samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakorinto wa kwanza
Amen.
6:9 hadi 10. Ndio hapo unakosoma.
Amen.
Hmm?
Nasoma hapo. Wakorintho wa kwanza 6 hadi 10.
6:9, 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
Amen.
Amina.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala
Andika haya maneno, kaandika kwa uwazi kabisa. Ni habari gani nzuri ukimfundisha mtoto wako kuanzia anapokuwa mdogo, unamwambia wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu, wafiraji.
Amen.
Sio mimi nimeandika, wafiraji hawataurithi ufalme wa Mungu. Sisi tumekuwa tukiwaogopa watoto wetu, hatuwaeleze ukweli. Tusipowaeleza ukweli ni sayansi ya kushindwa katika malezi, sio upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi nimeandika, sio mimi nimeandika ulawiti wala ufiraji wala kuabudu sanamu. Iliyoandika ni Biblia. Kwa hiyo unapokaa na mtoto wako, kuna malezi ya mafundisho na maagizo.
Amen.
Ifikie mahali uwe na malezi ya mafundisho, sio ya maagizo. Unamwambia wewe ukifanya hivi nitakuchapa, nitakuchapa. Isiishie hapo. Hayo ni maagizo, ni mafundisho, maagizo.
Amen.
Fanya mafundisho ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Malezi ya kufundisha.
Amen.
Mfundishe mtoto wako, weka chini mpaka neno likae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama towashi wa Kushi alifundishwa mpaka akasema nimeamini, ameamini, akaanza kutafuta maji yako wapi? Maji yako hapo, neno nimelisikia, ninasubiri nini?
Amen. Amen.
Ninasubiri nini nisibatizwe? Kwa hiyo mfundishe mtoto wako mpaka akikutana na mtu anaanza kumzunguka zunguka, hata kumlawiti, amweleze Mungu wangu hapendi.
Amen. Amen.
Walawiti wote wafiraji sehemu yao ni jehanamu.
Amen.
Aijue madhara mapema katika dunia ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotusumbua mno ni ulawiti. Watoto wetu wamekuwa wakifanya mapenzi ya jinsia moja, wengine wako huko wanatutia aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna tumbo lililobeba mtu ambaye anafanyiwa vitendo vya kinyume na maumbile. Biblia inasema wafiraji wamekuja kukutana na mazingira tu. Katika malezi kuna sehemu tumeshindwa, na ni kweli wanatusumbua kwa mtaani.